Karibu mtazamaji wa VOT Media, hii ni News Updates. Jina langu ni Latifa Leonard Kita. Wakati wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiendelea na maandamano ya amani, Chama cha Mapinduzi CCM kimewatakia heri kikisema hata serikali yake imewapatia ulinzi ili mchakato huo ufanikiwe. Vile vile chama hicho kimesema chenyewe kazi yake kubwa ni kutatua kero za Watanzania, ndio maana kinafanya ziara za kuwasikiliza wananchi na kuzipatia ufumbuzi changamoto zao. Katibu wa Itikadi na Uenezi na Mafunzo wa CCM Paul Makonda ametoa kauli hiyo leo Jumatano Januari 24 mwaka 2024 alipozungumza na wananchi wa Makuyuni wilayani Monduli akielekea mkoani Manyara. Leo Januari 24, viongozi wakuu wa Chadema chini ya mwenyekiti Freeman Mbowe wameongoza maelfu ya wafuasi wao katika maandamano ya amani yaliyohitimishwa katika ofisi za Umoja wa Mataifa zilizopo barabara ya Sam Nujoma jijini Dar es Salaam. Lengo la maandamano hayo yaliyoanzia Buguruni kwa upande mmoja na Mbezi Luis kwa upande mwingine ni kupinga miswada ya kisheria za uchaguzi iliyowasilishwa bungeni pamoja na hali ngumu ya maisha. Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa CCM Paul Makonda alikuwa anazungumza, na haya ni mazungumzo yake.
Leo niwape taarifa, walitegemea wale kaka zangu akina Mbowe wakiandamana tutawapelekea polisi wa kuwapiga na mabomu. Nawaambia kakangu Mbowe, staili zimebadilika. Awamu hii tutakupa kila unachotaka, lakini wananchi hawatakupa kula. Hivi tunavyoongea, Dr. Samia katoa kila aina ya picha. Ni mwanamama shupavu, jasiri, mwongoza njia, anayejenga demokrasia ya haki bila kumbagua mtu. Wako barabarani sasa hivi wanaona raha kweli kupita kupigwa picha, wako barabarani wanatembea. Yaani wewe unazurura unaona raha. Na serikali ya CCM imewapa kila kitu. Na kwa taarifa yenu tumegundua kwa sababu wengine ni wagonjwa na taarifa zao zipo, imebidi tupeleke na ambulance. Kwa sasa hivi wanavyotembea wanatembea na ambulance ambayo Dr. Samia kanunua ambulance 540 kazigawa nchi nzima, ziko pamoja nao, ili akidondoka mtu asisingizie. Wanamchukua wanampeleka Mwananyamala, wanamchukua wanampeleka Temeke hospitali, wanamchukua wanampeleka pale Amana, anatibiwa, akipona anapigwa na glucose, anarudi tena barabarani kuandamana. CCM oye!
Mtazamaji wa VOT Media, hii ni News Updates. Jina langu ni Latifa Leonard Kita. Usiache kutembelea kupitia mitandao yetu ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media. Tumechangamka.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.